Karibu sana msikilizaji katika sehemu ya 6 ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Ngome ya Siri. Katika sehemu ya 5 msimu wa pili tuliishia pale ambapo watu walikuwa wameshatua ndani ya ngome ya siri. Na mwishoni mwishoni kabisa na wakati Rajabu alikuwa anazinduka na kuuliza imekuwaje. Kawaida mzee Bruce akawa amemjibu kwa akiwa ananyanyuka kwenye kitanda chake na kwenda kumsaidia Rajabu asimame, na wakati huo Viki alikuwa amesimama dirishani akiwa anatazama mazingira ya nje. Rajabu, karibu sana kwenye ngome ya siri. Nadhani kwamba kati yetu wewe pekee ndo ni mgeni hapa, ila mimi na mzee Bruce tulishawahi kufika hapa kama mara mbili. Eh bana, hapo ndipo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 5. Sasa kilichokuwa kinaendelea tutazidi kujiuza tukiwa tumesalia ndani ya ngome ya siri kujua nini kitakachoenda kutokea ndani ya msimu huu wa 4 wa mapambano yanaenda kutokea ndani ya ngome hiyo. Mtunzi ni Amani Kigoe, director wendo mimi hapa ambaye nakujuza na inakujia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Bila kusahau ya kwamba pale ndani ya SMX app unakuwa unaipata kwa uzuri kabisa bila kuchelewa, iko mpaka mwisho. Lakini pia kama unatumia iPhone unaweza kutucheki kupitia 0677 062012 ukaipata simulizi hii kwa haraka bila kusubiri. Tunaendelea tulipokuwa tumeishia katika sehemu hii ya 6, tunaendelea. Ati Rajabu aliuliza kwa mshangao, na wakati huo mlango ulikuwa unafunguliwa. Kadi, mlinzi aliuliza huku akiwa ananyosha mkono wake. Viki alitoa kadi yake na kumkabidhi mlinzi. Partner wako yuko wapi? Mlinzi alihoji. Rajabu, Viki aliita. Rajabu alisogea hadi karibu na Viki na kusimama huku akiwa anamtazama mlinzi. Mnakwenda apartment namba 11. Mwingine ni nani? Maana naona kabisa kwamba idadi yenu ni watu watatu hapa. Mimi hapa. Mzee Bruce alijibu huku akiwa na yeye anasogea. Walitoka nje huku akiwa wanaongozana na yule mlinzi ambaye alikuwa mbele yao. Kwa kila kona walikuwa wanakutana na walinzi ambao walikuwa wamesimama wakilinda usalama wa hilo eneo. Walikuwa wanakutana na watu wengine wakiwemo wapiganaji na wengine wakiwa ni wale wafanyakazi ambao walikuwa watakuja kuja kuchukua nafasi za wale ambao walikuwa wanachunwa ngozi upande wa chini wa ngome hiyo. Walipofika nje ya ule mjengo walisimamishwa, kisha walikaguliwa na kuhitajika kwamba waache simu kwenye kifaa maalumu, kisha wakazihifadhi hapo na kutakiwa kuweza kuongoza njia kwenda walikokuwa wanapelekwa na walinzi kama watatu hivi. Kila walipokuwa wanazidi kupiga hatua ndipo walipokuwa wanazidi kuona watu wengine wakiwa wanasindikizwa kama wao tu kupelekwa kwenye zile nyumba ambazo zilikuwa zimetengwa pembeni kidogo na ule mjengo ambao walikuwa wametoka wao. Rajabu alipowatazama aliweza kugundua kwamba walikuwa ni wapiganaji wenzake kwa jinsi ambavyo walivyokuwa wanaonekanika machoni mwake. Walifanikiwa kuweza kufika kwenye nyumba wanayotakiwa kufikia mahala hapo, na kisha mlinzi mmoja akaenda kufungua mlango na kuwapatia kadi nyingine na kuwapatia sababu vitambulisho rasmi vya ushiriki na kutambulika kwa jina lao kabisa na rangi watakayokuwa wanaitumia kwenye mapambano ya hapo. Walifanikiwa kuweza kuingia ndani, na walipoingia tu walikutana na kila kitu. Yaani nyumba ilikuwa imeshajitosheleza kwa kila kitu, yani ilikuwa iko furu kabisa. Walianza kuikagua ile nyumba kila kona na kukuta kila kitu walichokuwa na kihitaji kwenye nyumba. Walikutana na gym na vifaa vyote vya mazoezi anavyokuwa na vihitaji bondia na mpiganaji. Wow, hii safi sana, alizungumza mzee Bruce huku akiwa anasukuma punch bag ambayo ilikuwa iko mbele yake. Very nice. Viki alizungumza huku akiwa anakaa juu ya benchi la kunyunyulia vyuma. Wakati wao wakiwa wanahangaika kukagua nyumba hiyo, huko nako alionekanika Rajabu akiwa anakuja kwenye gym na kuanza kufanya mazoezi usiku huo kwa kupiga makonde tu kwenye punching bag. Kwanza sio Viki wala mzee Bruce, kila mmoja alibaki akiwa na mshangao tu kwa sababu hakutarajia kabisa kama watamuona akifanya mazoezi usiku huo, na wakati walikuwa wamesafiri kwa muda mrefu sana. Lakini Viki alikuwa anataka kuongea, lakini alivutwa mkono na mzee Bruce kisha akaenda kusimama pembeni. Shh, mwache. Anahitaji kujiweka sawa. Mzee Bruce aliongea huku akiwa anatabasamu na kumwacha Viki kumtazama Rajabu tu kwa mshangao. Rajabu hakujali, ndo kwanza alikuwa anaendelea tu kujichua tu na kupasha mwili misuli moto ili kuweza kuinua kiwango chake, kwa maana alikuwa anajua kwa kipindi hiko yuko vipi. Wakati huko alikuwa anazidi kuingia kwenye ngome ya siri na wengine walikuwa wanakuja tu na familia zao kusherehekea na kuburudika pamoja. Na isitoshe kwamba ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka, kwa hiyo ilikuwa ni vizuri sana kwa kuwa pamoja na familia tu kwa wakati huo. Rajabu usiku wote na ulikuwa mnene, yeye alikuwa anaendelea kujifua tu kwenye gym na muda huo alikuwa ananyanyua vyuma na kuweka mwili wake vizuri. Kila mara Viki alikuwa akishtuka anakwenda kumchungulia, na kumkuta mwanaume anaendelea na mazoezi. Hapana, hii sasa imezidi na siamki tena kuja kukutazama hapa. Viki aliongea huku akiwa anarudi chumbani kwake kulala. Wakati huo Viki akiwa anahangaika kwenda kumchungulia Rajabu kila mara. Mzee Bruce yeye zamani alikuwa ameshalala na kukoroma kabisa, na kama ndoto alikuwa anaota kabisa ndoto za mia na ushehe huko yani. Viki akarejea chumbani kwake ili akalale, maana mambo yalikuwa yameshamshinda kabisa kwa usiku ule, kwa sababu watu walikuwa wametumwa pesa na wametumwa kuja kuzichukua tu ili wakahudumie tu mama zao huko, alafu walikokuwa wako vitandani tu. Huku watu walikuwa wanaendelea tu kupambana kutumia pesa kwenye moja kati ya klabu ambayo ilikuwa inapatikana kwenye hiyo ngome, na kulikuwa kuna pombe za kila aina na mziki mnene ulikuwa unaendelea tu kutwangwa huko mpaka sio vizuri. Kwa mbali Rajabu alikuwa anausikia huo mziki mnene huku akiwa anaendelea tu na mazoezi yake, na watu wengine walikuwa wanapiga kelele kwenye baa ambayo ilikuwa ipo karibu na nyumba hizo nyingi zilizokuwa zimetengwa kwa ajili tu ya wapiganaji. Mama, nakuja na pesa na kila kitu kitakuwa sawa, Rajabu aliongea huku akiwa anapiga ngumi kwenye punch bag lililokuwa limetikisika tu kuashiria ngumi iliyoshushwa ilikuwa ina ujazo wote. Wakati huko Rajabu akiwa anaendelea mazoezi yake, huku nako kwenye nyumba nyingine alionekanika mzee mzima wa kuitwa Mabutu, lakini akiwa yupo kwenye mabandeji mwilini kuashiria kwamba alipona kwenye ule mpambano na kupewa sasa nafasi nyingine ya kurudi kwenye mashindano ya Money Game msimu wa 4. Bahati kwake ni kwamba alikuwa ni mpiganaji wa mmoja kati ya wamiliki wa hiyo ngome ya siri, na ndio maana waliweza kumsamehe arudi tena kwenye mashindano, na hata hivyo waliweza kufanya hivyo kwa sababu walivutiwa sana na upiganaji wake, na alitoa ushindani mzuri sana kwa Chafu ambaye alionekanika kwamba yeye ndiye mfalme asiyepigika kwenye ngome ya siri kwa upande tu wa Money Game. Ila wanakuambia wenyewe kwamba kuna Money Game next level. Hizo level sasa sio za hawa kina Chafu. Yaani kuna wapiganaji wa hatari na uwaga linapigwa pambano moja tu kila mwaka, na kwenye ngome ya siri yupo mpiganaji mmoja tu wa hiyo level, na huyo mpiganaji hajawahi kuonekana hata siku moja kwa watu, na unaambiwa kwamba ni hatari sana. Akisema tu apande ulingoni na mtu, basi ujue kabisa kwamba hakuna atakayevuka hata raundi ya kwanza bila kufa. Ngome ya siri wameamua na huo mpambano wa next level kwamba unapiganwa kimataifa, yani anakuja mpiganaji mmoja kutoka taifa jingine anakuja kupigana na huyo mpiganaji wa hiyo ngome. Na haijulikani kwa sababu watu waga wanafanya siri kubwa sana, na huo mpambano huuzuliwa na wale matajiri wakubwa duniani, na humo walikuwa wanaweka madau yale ya mamilioni tu kadhaa kwa ajili ya kuweza kumbetia mtu, na walikuwa ni watu wanaliwa humo ndani mpaka wanachanganyikiwa, na walikuwa na beti kwa laundi, yani atapigwa laundi fulani hivi, na ikitokea kweli basi mtu anachukua pesa zake hapo hapo, na mwishowe walioweza kubeti nani mshindi basi wanabeba pesa zaidi. Basi Mabutu na yeye akawa amepewa kadi ya kuingia kwenye Money Game msimu wa 4, na alikuwa amefurahi sana kusikia hivyo, ila alikuwa ameelezwa ya kwamba akishindwa kufua dafu hatarudi uraiani, yani atakufa ama atabaki huko kama mtumwa. Mambo yanazidi kunoga kwenye ngome ya siri, na kila mmoja alikuwa anatamani tu kuingia ama kupata angalau nafasi ya kuweza kuchungulia siku hiyo ya ufunguzi tu na ufungaji wa pre-money game. Turudi kidogo hospitalini huku mtaani ndani ya jiji la Sao Paulo. Ulikuwa ni usiku wa mateso kwa mama yao na kina Mudi, maana maumivu yalikuwa ni makali sana kiasi cha kumfanya hata kulala ashindwe kabisa, na muda wote wauguzi na madaktari wawe karibu yake kumtazama tu na kumhudumia. Alienda kuitwa Delina ambaye alikuwa amekaa nje kwenye benchi amejilaza tu, na wakati huo mwanae alikuwa ameshaamka na amelazwa kwenye wodi ya karibu tu na hiyo wodi aliyokuwa amelazwa mama yao na kina Mudi. Ana shida gani? Aliuliza Delina huku akiwa anasimama pembeni ya kitanda akimtazama mgonjwa. Anahitaji kuzungumza na wewe, dokta alimweleza Delina. Taratibu Delina akasogea huku akiwa hajiamini na kwenda kushikana mkono na mgonjwa, kisha akamtaka karibu ya kitanda. Mama, niko hapa, Adelina aliongea huku akiwa anakaa chini taratibu. Mwanangu, mama aliita kwa uchovu na kwa shida, maana alikuwa bado anajisikia maumivu makali sana kichwani. Naam mama, najua kwamba wewe ndiye mbadala wa wanangu wote wawili. Na kuomba upokee hizi baraka kwa niaba yao, na nakuomba tu uwatunze na uangalie kama ambavyo nilivyokuwa nawaangalia mimi. Usijali mama, kila kitu kitakuwa sawa. Upaswi kabisa kuzungumza maneno hayo mamangu. Najijua na ndio maana nakuambia hivyo mwanangu. Najua wanangu walivyo, ila wewe uwe tu makini tu sana na yule mkubwa, maana yeye ni mkubwa kiumri tu ila sio mvumilivu na anahitaji uangalizi wa karibu sana. Ila yule mdogo yeye sina wasiwasi naye kabisa, kwa sababu anaweza kuishi popote pale na ni jasiri sana. Mama alimalizia na kucheka huku machozi yakiwa yanamtoka machoni mwake na kumtilikia masikioni mwake. Mama, Adelina aliita huku naye machozi yakiwa yanamtoka. Hao ndio wanangu nilioachiwa na marehemu mume wangu, na leo hii naomba nikuachie wewe na nikukabidhi tu wewe, wawe kwenye mikono yako salama kabisa. Usijali mama, usilie mwanangu, hii ndo dunia na hujui nani atakayeweza kusaidia kesho. Naomba ulijue hilo. Adelina alitikia kwa kichwa huku akiwa analia kwa uchungu sana. Jikaze, usilie mbele ya mgonjwa. Alisikika muuguzi mmoja ambaye alikuwa amesimama nyuma yake na kumshika begani. Naamini kwamba Rajabu ndiye atakayerudi na ushindi na pesa za kuweza kumtibia mwanao. Ila mimi. Pale pale mama kauli yake ilikata na jicho likapanda juu na kuwa jeupe lote. Adelina aliogopa na kubaki akiwa amedua asijue ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea mahala pale. Yote hiyo Adelina hajawahi kabisa kuona mtu akifa mbele yake, na hiyo ndo ikawa ni siku yake ya kwanza kushuhudia kitu kama hiko. Haraka wauguzi walimuwahi na kumnyanyua pale kitandani walipoona kwamba ni kama vile ameanza kuchanganyikiwa na kulia kwa sauti. Jikaze, kuna wagonjwa wengine wanahitaji utulivu hapa ndani. Muuguzi aliongea akiwa anamtoa nje, huku shuka la blue likiwa linaangushwa kwenye kitanda cha mama yao na akina Modi. Alikuwa ameshakata roho na taratibu za kuandaa mwili kwenda kuhifadhiwa mochwari zikaanza, huku kila mmoja akiwa anamsikitikia Adelina, maana alikuwa ameachiwa huyo mgonjwa mtazame na mwisho amefariki mikononi mwake. Ilikuwa ni huzuni sana kwa Adelina na kujikuta akiwa analia peke yake tu nje, huku akitamani hata Mudi ama Rajabu warudi waweze kumsaidia kubeba huzuni ambayo alikuwa nayo na mambo mengine yaweze kuendelea. Kila kilichozaliwa na mwanamke basi ujue tu kwamba kuna muda ukifika lazima kitakufa tu, na ndio utafika mwisho wake hapa duniani, kabla ya kuamini ya kwamba kuna maisha baada ya kifo, kama ilivyokuwa ile simulizi ya mwandishi Amani Kigoe iliyokuwa ikimuhusu Bwana Stani, na huo ndo ukawa ni mwisho wa maisha ya mama yao na kijana Rajabu, lakini watoto zake walikuwa hawajui kama mama yao amefariki kwa sababu walikuwa wako mbali naye. Watu tunaendelea kuchanja mbuga tu kwenye hii simulizi kama hivyo. Baada ya kutaabika sana, mama mzazi wa kijana Rajabu na kaka yake Mudi anafariki na kumwachia huzuni kubwa Adelina aliyekuwa na yeye bado anamuuguza mwanae aliyekuwa amelazwa kwenye hiyo hiyo hospitali akisubiri pesa za kuweza kufanyiwa upasuaji wake wa moyo. Huku mama yao amekufa na wenyewe hawajui kama amefariki, na wanapambana ili waje wamtibie huyo huyo mama yao. Na huku naye Adelina mume wake ameshakufa zamani, lakini hajui kama amekufa na anamsubiria kila leo kama atarudi ili wapate kumuuguza mtoto wao wakiwa pamoja. Asubuhi ya siku iliyofuata alionekana Mr. Sugu na timu yake wakiwa wanaenda kukwea chopa kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea kwenye ngome ya siri, na yote ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kuwahi ufunguzi wa Money Game msimu wa 4. Kila aliyekuwa kiongozi hakutamani kuweza kukosa ufunguzi wa fainali na kufunga mapambano ya pre-money game, yani mapambano ya mwanzo kabisa wa msimu. Walijua siku hiyo ni siku ya kwenda kupiga pesa nyingi. Alikuwa akisindikizwa kwa ukaribu kabisa mkurugenzi Popo na Inspector Dave akiwa na walinzi wao kila upande. Naomba simu yako. Popo alizungumza huku akionyesha mkono Dave. Why? Fuata masharti kama nilivyokuelekeza jana. Okay. Huku akichomoa simu yake na kumkabidhi Popo. Baada ya makabidhiano hayo waliingia ndani ya chopa na safari ya kuelekea ngome ya siri ilianza, lakini bwana Dave alikuwa amefungwa kitambaa usoni ili asiweze kabisa kujua ni wapi alikokuwa anakwenda. Walikuwa hawamwamini kabisa huyo mtu, na ndio maana walikuwa hawataki kabisa kumpa nafasi ya moja kwa moja ya kutaka kuwajua vizuri, endapo japo kazi nyingi alikuwa anawafanyia. Hao ndo watu bwana, na hao ndo wazee wa money game mzee. Yaani kazi utatufanyia lakini hatutakuamini hata kidogo, na ndio maana hatutaki kabisa kukupa nafasi ya kuweza kutujua sana na kujiingiza sana kwenye nafasi zetu. Chopa ama helikopta ikazidi tu kukata upepo hewani na kuzidi kuambaambaa tu kwenye bahari ambayo ilikuwa pembezoni mwa jiji la Sao Paulo. Na kwa kuwa ilikuwa ni asubuhi, basi hata upepo na chenyewe kalikuwa kako tu kwa wepesi sana. Kila mtu sasa alikuwa anakwenda kisiwani kwenye ngome ya siri kwenda kushuhudia kwa ukaribu kabisa sherehe za ufunguzi wa Money Game msimu wa 4. We nani usiende? Hebu twende bwana tukaianze simulizi yetu huko, bado mapema sana kabisa, asubuhi nzuri kabisa hii. Chopa ilikuwa iko hewani na walinzi wa ngome ya siri walianza kuiona na walijua kabisa kwamba ni wakina nani ambao walikuwa wanaingia kwa muda ule, na ndio maana wakaanza kuonekanika kwenda kuandaa mazingira ya kuwapokea. Ilisogezwa magari ili kusudi kwamba wapate usafiri kuwafikisha kwenye ngome yenyewe na mambo mengine yapate kwenda sawa, maana walikuwa wamewahi ufunguzi. Chopa ilitua chini na kila mmoja alishuka na kwenda kuingia kwenye gari ambayo alikuwa ametakiwa kuingia. Ndugu yangu Bwana Dave yeye alikwenda kuingia kwenye gari ya Popo ambayo ilikuwa anaendesha mwenyewe. Safari ilianza na muda wote huo bado Dave alikuwa amefungwa macho yake asiweze kabisa kuona ni wapi alipo mpaka atakapokuwa amefika sasa kwenye ngome na kuingia ndani, ndipo atakapofunguliwa macho yake na kuachwa aweze kuona. Alibaki akiwa anashangaa baada tu ya kukutana na mjengo mkubwa wenye vitu vya kifahari, na kila kona walinzi walikuwa wametanda huku wafanyakazi wakiwa wanazidi tu kutapakaa kila kona. Wafanyakazi hao walikuwa wakionekanika kwamba walikuwa wameelekezwa sasa jinsi ya ufanyaji wa kazi wao na kukabidhiwa majukumu yao ya kila siku kwa kipindi chote cha mashindano ya Money Game. Walionekanika wako wengi na wengi wao walikuwa wamechukuliwa tu huko mtaani wakilalamika tu ya kwamba maisha magumu, hawana pesa pa kwenda. Kazi yoyote ile walikuwa itakayotokea basi wataweza kufanya, bila kujua kazi waliokuwa wameipata ilikuwa ni kazi hatari kwa maisha yao, na baada ya muda watauawa wote na kuja watu wengine. Upande wa pili akaonekanika Mudi na wenzake wawili, yani mzee mzima Sure na kijana Suku, wakiwa wako kwenye mstari wakiwa wanasubiria maelekezo kutoka kwa wasimamizi ama walinzi waliokuwa zamu kwa upande huo. Wakiwa kwenye mstari na huku wakiwa wanasogea tu kwenye sehemu ambayo ndipo alipo mlinzi, huko nako mzee Sugu na wenzake wakawa wanaingia barabara. Wewe, wewe na wewe mtakwenda upande ule. Mlinzi aliongea akiwa anawapa maelekezo akina Mudi ili waelekee upande wa ule wa kitengo cha kuajiliwa jumla, wawe ni kama wakina Mkumbo. Hebu kuja kwanza mlinzi. Na samahani kwa kuingilia tu majukumu yako. Sugu aliingilia kati na kwenda kusimama mbele ya kina Mudi. Kwani kuna tatizo lolote? Mkurugenzi alihoji. Hawa watu nina kesi nao. Na najua kwa nini wamefika hapa. Baada ya Sugu kuzungumza tu hiyo kauli, walionekanika walinzi wote waliokuwa karibu nao wakinyanyua silaha zao na kuwaoneshea wakina Mudi. Wakina Mudi walishtuka na kubaki na mshangao usoni, maana waliona kama vile huyo mzee anataka kuwageuka na wakati ndiye aliyefanya mchongo au kuweza kufika hapo. Jamani, sina maana hiyo ambayo mnaonidhania mimi. Hebu shini silaha zenu chini. Jamaa wakashusha huku akina Mudi wakiwa wanashusha pumzi na kupumua, maana walihisi kama kifo kiko karibu yao. Hawa ni rafiki zangu mimi, najua kwamba wana matatizo yao nayajua. Kwa hiyo hebu naomba mimi niwachagulie tu vitengo kulingana na shida zao walizonazo. Mzee Sugu alizungumza huku akiwa na tabasamu na macho yakiwa kwa kina Mudi. Mudi alianza kupata amani huku akiwa ananyanyua uso wake tu na kukutana uso kwa uso na Inspector Dave, na ndipo alipoanza sasa kukumbuka ya kwamba hizo sura alishawahi kuziona mahala fulani hivi, na aliporudisha tena macho yake kwa Mzee Sugu ndipo akapata picha kamili ya kwamba hao ndio watu ambao waliopata kumchukua Mr. Sungura usiku. Kumbe ndio maana. Alibaki kujisemea kichwani huku akiwa anamtizama Mzee Sugu. Wewe utakwenda kitengo cha wapiganaji, maana huko ndiko utaweza kupata pesa mapema kwenda kumtibia mama yako. Mzee Sugu aliongea akiwa anamtizama Mudi. Mudi akawa amebaki anashangaa, maana hakuwahi kabisa kupambana kwenye mapambano hata siku moja, na ndio mara yake ya kwanza kabisa kwenda kupambana mapambano kama mpiganaji. Alichokuwa anakijua yeye kwenye maisha yake ni zile tu valangati za mtaani, changanya na kutumia tu silaha. Alikuwa ni hatari pindi anapokamata tu silaha huyu mtu wa kuitwa Mudi. Iko tu pekee ndicho ambacho alichokuwa anakijua yeye kwenye maisha yake, na ndio maana alikuwa anaandamwa sana na kesi mbili za mauaji huko mtaani, na ndizo zilizomsukuma kuja ngome ya siri kutafuta pesa na kukimbia kesi zake. Nenda kule, tayari tushamalizana na wewe, Sugu aliongea huku akiwa anamsukuma Mudi aende huko walikokuwa wanatakiwa kwenda wapiganaji. Mlinzi mmoja akamchukua na kumpeleka kuliko anatakiwa kwenda ili mambo mengine yaendelee. Na ikumbuke kwamba hapo ulikuwa umebakia muda mchache tu uzinduzi wa Money Game msimu wa 4 uanze na watu wawe wameshawekwa kwenye vitengo vyao. Una simu? Mlinzi alimuuliza Mudi. Ndio. Aiweke hapa. Akimuonesha eneo ambalo alikuwa anatakiwa kuweka simu. Akatoa simu na kuweka alipokuwa anatakiwa kuiweka, na kisha akapewa kadi yenye namba sawa kabisa na lile eneo, kisha akaambiwa kwamba aingie mlango unaofuata ili kusudi akakutane na maelekezo mengine kutoka kwa walinzi na wasimamizi kwa upande wa pili. Huku alikuwa amebaki wenzake, alionekana kabisa Sugu akiwasogelea kina Sule, kisha akawatazama usoni na kutabasamu kidogo na kisha kumalizia na cheko la dharau. Nyote wawili kesi zenu zinafanana, kwa hiyo mtakwenda kitengo kimoja. Walitazamana mtu na mwenzake kisha wakatulia tu, lakini sasa Sule aliponyanyua uso wake akakutana na Inspector Dave. Akamtazama kwa umakini na kuhisi kwamba kuna kitu anahitaji kuongea naye, lakini Sule akapotezea tu kwa kutazama pembeni. Nyie mtakwenda kitengo cha huduma za ndani. Kisha mwanaume huyo akaondoka zake kwenda ndani zaidi na wenzake wakiwa wanamfuata nyuma. Wakati wakina Sugu akiwa anaondoka, alionekanika Dave akienda kumshika mkono Sule na kumbana usawa mbavu zake na kumnongoneza kitu. Mmekuja kufa na hata pesa mtakazozipata hapa mtazitumia. Na kama mtazitumia basi zitaishia kwenye kutibia afya zenu tu. Kingine, nahitaji kupata siri zote mtakazoenda kukutana nazo huko ndani, na sitaki watu wajue kama mimi ni polisi. Kisha Dave akamwachia na kuondoka zake kwenda walikokuwa na kwenda kina Mr. Sugu. Sule alibaki akiwa anashangaa tu huku wakiwa hapo kwenye mstari wa kuelekea kwenye kitengo cha huduma za ndani kama walivyokuwa wametakiwa na Sugu, na pembeni yao alikuwepo mlinzi akiwa anawasindikiza kuelekea kwenye eneo husika. Inspector Dave akaonekanika kama mtu wa mipango na ikujulikana kwamba alikuwa ana mipango gani tu mpaka kung'aniza tu kuingia kwenye ngome ya siri. Lakini kuja kwake humo ndani ilionekana kama kuna kitu alikuwa anakihitaji, na ndio maana alianza tu kupandikiza sumu kwa Sule. Simameni hapo, na kama mna simu basi mnatakiwa kuziweka tu kwenye hizo sehemu zenye namba hapo ili mambo mengine yaendelee. Mlinzi mmoja waliyemkuta mlangoni aliwaelekeza. Wote basi wakawa wamefanya kama alivyokuwa ameelekezwa, kisha wakapewa namba kama ilivyokuwa kawaida na kuruhusiwa kuingia ndani tayari kwa kupewa sasa maelekezo na majukumu ya humo ndani. Unaweza kusema kwamba watu walikuwa wamekula bata kuliko mwenzao aliyekuwa amepelekwa kitengo cha mapigano, maana huko kifo ni nje nje yani. Tuachane na akina Sule bwana ambao alikuwa anakwenda kupewa chumba chao cha kuishi, na kwa bahati nzuri alikuwa amepewa chumba kimoja na ilikuwa ni nafuu kwao kwa sababu walikuwa wanafahamiana tangu mtaani. Sasa kwa ndugu yangu huku sasa akawa anaendelea kukaguliwa tu na kuzidi kuvuka tu vikwazo vingi, na waliona kabisa kwamba anafaa kuwa mshiriki wa Money Game msimu wa 4, lakini ataanzia kwenye mapambano ya chini kabisa, na akifanikiwa kuvuka huko basi atakwenda kuingia mpaka kwenye mapambano yale ya juu kabisa. Una kocha? Mlinzi aliyekuwa anaandikisha aliuliza. We, hawa wa renki ya chini kabisa makocha wanapata wapi? Mlinzi mwenzake akamuuliza mwenzake akiwa amekaa tu pembeni naye akiendelea tu kuandikisha wengine. Oh, nilijisahau bwana. Huku akiwa anaweka alama ya dash kwenye eneo la makocha. Haya, aingia pale ukapewa utaratibu na hongera kwa kuweza kuvuka vikwazo vyote na unafaa kabisa. Mlinzi alimueleza Mudi huku akiwa anatabasamu. Mudi akaachana nao au walinzi na kwenda aliko kwa maelekezo, kisha akaingia na kwenda kukutana na jamaa wenzake ambao walikuwa wametangulia wakichagua silaha. Mudi alibaki akishangaa, maana hakuwa anaelewa kabisa kwamba kwa nini imekuwa hivyo yani. Unapenda kutumia silaha gani? Mlinzi mmoja alikuwa anasimamia hilo zoezi alimuuliza Mudi kama jamaa atachagua kwanja huyu. Kwa sababu alishtuka baada ya kusikia hilo swali na kubaki amedua tu, maana kutarajia kabisa kuona masuala ya silaha na wakati wanakwenda kupambania pesa, na alijua kabisa kwamba ni mapambano ya kawaida tu. Sasa mbona silaha tena? Mudi akauliza kwa mshangao. Kawaida mbona kaka? Wewe chagua tu silaha ambayo unaona kabisa kwamba utakuwa tu naitumia. Mlinzi alizungumza huku akiwa anamuonyesha baadhi ya silaha zilizokuwa zimepangwa juu ya meza. Wakati akiwa amesimama tu akiyatafakari maneno ya huyo mlinzi, alionekanika jamaa mmoja hivi akipita mbele huku akiwa anachezea shoka tu kwa bado. Aliwanusura amkate nayo Mudi mkononi, lakini akawahi na kuishika huku akitabasamu na kumtazama Mudi kwa kumtamani kinyama. Huyu mjinga alitaka kunikata huyu. Mudi aliongea akiwa anamtazama jamaa kwa hasira sana. Baada ya kujifikiria kwa muda, akaamua kusogea kwenye meza ya silaha na kuchukua visu viwili vya wastani, akavijaribisha kama vile kuvitumia, kisha akasimama navyo tu na kumtazama yule mlinzi ambaye alikuwa anamtazama muda wote. Kama vinakufaa sogea mbele pale, kaviandikishe tu ili mwingine asiweze kuvichagua tena. Mudi alisogea hadi eneo maalum kabisa la kuandikisha, kisha akafanya kama alivyokuwa ametakiwa na kumaliza. Aliondoka na kwenda sasa eneo ambalo ndiko wanakotakiwa wao kukaa kwa muda wote wa mapambano. Walipelekwa nyumba moja hivi kubwa yenye vyumba vingi, na Bwana Mudi akawa amepewa chumba chake kilichokuwa kina godoro chini na shuka ya kujifunika sambamba na meza na kiti. Da. Sijui mama ana hali gani huko aliko aisee. Alijisemea na kwenda kuweka vile visu kwenye meza kisha akaenda tu kujitupia kwenye godoro. Akatazama kile chumba na kugundua kwamba kuna mlango kwenye kona ya chumba hicho. Aliamua tu kusimama na kwenda kufungua. Ila anafungua tulikutana na choo sambamba na bafu, huku kikionekanika kuwa kikubwa na safi kisafi sana. Aliachana nacho na kurudi kujilaza tu kwenye godoro, lakini hata kabla hajalala sawasawa, mara akasikia filimbi ikipulizwa na sauti ya mtu ikiwataka wajiandae kwa ajili ya ufunguzi wa msimu mpya wa Money Game. Mudi alinyanyuka na ile anasimama tu akaona kwamba kuna sare zimesukumwa tu chini ya mlango na sauti ikimtaka kwamba avae hizo sare ndipo atoke nje. Alizichukua taratibu huku akiwa anatazama zile nguo, akaona kwamba haina jinsi, akavua nguo zake kisha akavaa hizo sare zenye rangi nyeusi huku zikiwa zina namba yake tu ya usajili ya ngome ya siri. Mudi alitoka kwenye chumba chake na kukuta wenzake wote na wenyewe wakiwa wametoka wamesimama mbele ya milango yao huku wakitulia tu kusubiria maelekezo. Walikuwa wote wamevaa sare zilizokuwa zinafanana kasoro namba tu ndo zilikuwa zinatofautiana na kuleta utofauti baina ya mmoja na mwingine. Alitazama kushoto akakutana yule jamaa ambaye alikuwa anachezea shoka yake tu kila muda huku akimtazama kwa dharau sana. Haraka Mudi ndipo alipokumbuka ya kwamba amesahau visu vyake, maana wenzake wote pale nje walikuwa wamekamata silaha zao. Akarudi ndani na kuchukua visu vyake kisha akaenda kusimama tena mlangoni kusubiria maelekezo. Wote tunakwenda kwenye ulingo kwa ajili ya ufunguzi wa msimu mpya wa Money Game ndani ya ngome ya siri. Mlinzi aliongea akiwa anapita na kwenda kutangulia mbele yao. Wote wakaanza kumfuata mlinzi wa mbele, na huko nyuma nako wale walinzi wengine walikuwa wakitembea ili kuhakikisha kwamba hakuna hata mmoja ambaye atakwenda kinyume. Wakati akiwa anatembea kwenda ulingoni, jamaa mmoja akajikuta akiwa anataka kuchungulia kwenye chumba kilichokuwa kipo njiani. Maskini ya Mungu, pale pale akalambwa risasi ya kichwa na kuanguka chini, huku wenzake wakishtuka na kumtazama, maana hawakutarajia kabisa kusikia kitu kama hiko. Walipogeuka kutazama nyuma, walikutana na jamaa akiwa anakata roho huku damu zikiwa zinasambaa sakafuni, na kila mmoja alikuwa ameanza kuingiwa na hofu na kujua sasa ise ile eneo ni hatari kabisa na kifo kiko nje nje. Mnatakiwa kufuata maagizo na maelekezo ya viongozi wenu, ni marufuku kufanya kinyume na maagizo. Alisikia mlinzi aliyekuwa amesimama nyuma yao akizungumza. Tunaweza kuendelea na safari. Mlinzi aliwaruhusu waendelee huku ule mwili wa yule jamaa ukija kuchukuliwa na kuwekwa kwenye mfuko maalum na kupelekwa kwenye chumba cha upasuaji. Mungu wangu, nisaidie niweze kutoka salama humu. Mudi aliongea kwa sauti ya chini huku akiwa anaonekana kabisa kuogopa. Unaogopa mtoto wa mama? Alisikia yule jamaa ambaye alikuwa anachezea kishoka pale akiwa anamcheka Mudi. Mudi alimtazama kisha akajikaza tu na kujifanya kama vile hana mpango naye tu, maana alimuona tangu mwanzo ya kwamba jamaa anamtafuta sana yani. Wakaongozana hadi walipokuwa wameanza sasa kuweza kusikia kelele mbele yao, kuonekana sasa kwamba walikuwa karibu na kuingia kwenye ukumbi wenyewe ambao ulikuwa umebeba watazamaji vichaa kila kona. Waliingia kwa mstari mmoja na kila mmoja akiwa na silaha yake, huku wakionekanika kushangaa sana ile hali, maana kilikuwa ni kitendo kigeni kabisa kwao. Walikwenda kukaa kwenye jukwaa lao ambalo walikuwa wameandaliwa tu kwa siku hiyo, na wao ndio walikuwa muda wa maandalizi ya fainali ya bwana mkubwa Chafu na mpinzani wake, ili wafunge mashindano ya pre-money game na wafungue money game msimu wa 4. Watu walikuwa wako wengi na wengi wao walikuwa wanamalizia swala lao la kubeti tu mpambano huo wa fainali, na hakuna ambaye alikuwa yuko nyuma tu, maana walijua kabisa kwamba ni mwendo wa kupiga pesa siku hiyo. Mudi alikaa chini na yule jamaa yake mkorofi mkorofi tu, akawa anaendelea tu kuchezea shoka yake tu na kukaa pembeni yake, huko akionekana kabisa kwamba kufurahishwa zaidi baada ya kuona kwamba ulingo ulikuwa unavutia sana. Wow, ulingo wa mashujaa huo. Wewe mtoto wa mama, umeona wanaume tutakapokwenda kupambana pale? Aliuliza huku akiwa anamtazama Mudi. Mudi hakujibu zaidi ya tu ya kumtazama tu jamaa na kutuliza macho yake akiwa hapo kwenye ulingo. Huyu jamaa kama angejua amekaa na muuaji hapo tu. Tena asiye na tabasamu. Si ndo akasema kwamba jamaa atake kuchukua kisu kimoja cha Mudi, haraka Mudi akamwahi na kumdaka mkono. Utulivu wako ndio utakao kufanya usinijue upande wa pili niko vipi. Mudi aliongea kwa hasira sana huku akiwa anamtoa mkono jamaa, akacheka sana huku akiwa anarudisha mkono wake kwenye shoka yake huko.
Hayo ndio yalikuwa ni mambo tu ya maandalizi ya ufunguzi wa msimu wa 4 wa upigaji pesa ndani ya ngome ya siri. Wakati huko watu wakiwa wanazidi kuingia ndani, kunako alionekanika Dr. Dogi akipelekwa kwenye kitengo cha upasuaji ili akakutana na Dr. Fulu ambaye ana muda yuko huko akipambana na hali yake tu. Dr. Dogi ndo aliyemfanyia mchongo mwenzake mpaka kamatwa na kuletwa huku, na ndiye aliandika ripoti ya uongo ya kifo cha mwenzake ili kuficha tu ukweli wenyewe. Sasa wamekwenda kukutana huko ndani, unadhani kwamba itakuwaje? Kwa hao wawili tu pindi watakapo tazamana machoni. Tuendelee na simulizi yetu kwanza, msikilize, tulia tu. Huko nako kwenye jukwaa kuu sasa kaonekanika Viki, Rajabu sambamba na Mzee Bruce wakiwa wanaingia, huku wakiwa wanatazama mazingira ya ukumbi na watu ambao walikuwa wamefurika, huku wakipata vinywaji pamoja na vyakula. Idadi ni kubwa sana ise. Mzee Bruce aliongea akiwa anapita na kwenda kukaa kiti cha mbele yake. Mtazamo itambidi azoe tu hii hali ise. Viki aliongea kwa anamtaka Rajabu akae. Rajabu alikaa huku akionekana kabisa kushangaa ile hali ya uwanja, watu waliokuwa wamejaa majukwani kutazama mpambano. Lakini usoni mwake alionekanika kabisa kwamba hayuko sawa na haikujulikana kwa nini alikuwa yupo kwenye hiyo hali. Vipi, yuko sawa? Mzee Bruce aliuliza baada tu ya kumuona anainama huku akiwa ameshika kichwa. Ya, niko sawa. Itakuwa ni usingizi tu maana hakulala kabisa usiku kucha huyo. Viki aliongea akiwa ananyanyuka. Tunaweza kwenda washroom mara moja hapo ukajiweke sawa tu ili kupoza kichwa na maji kidogo. Viki aliongea akiwa anamtizama Rajabu. Haraka kwa uangalifu Rajabu akanyanyuka na kuanza kuongoza na Viki kwenda uani kujimwagia maji angalau hata kidogo hivi. Tunakuja mzee wangu. Viki aliongea, hata msijali. Waliondoka moja kwa moja hadi uani na kuingia huku akiwa wanaendelea tu na mazungumzo yao. Shida nini? Hata sielewi. Nahisi kabisa kichwa kinaniuma ghafla, tuna moyo ukinienda mbio sana yani. Okay, usijaribu, tulia kwanza hapa alafu nikufanyie kitu kimoja. Viki aliongea huku akiwa anakwenda kuloanisha kitambaa chake. Alipomaliza akarudi kwa Rajabu na kuanza kumkanda kanda tu kichwani na kumpoza joto la mwili akiwa anamfariji. Unawaza nini kwani? Hata sijui, lakini nahisi kabisa kama vile mama hayuko sawa. Hapana baby, usimwazie vibaya mama. Atakuwa yuko tu sawa. Na tuombe Mungu kwamba turudi na tumkute akiwa yuko salama. Unawaka gani? Kwa sababu mama yenu anawapenda na muda wote yuko karibu na nyinyi. Nafahamu, lakini si ulisema kwamba kesho utaenda? Ya, lazima kesho niende ili nikajue tu hali yake na kuweka sawa kampuni za nyumbani, maana nataka sasa hivi baba aniamini kabisa na kunipa akaunti zangu za benki. Sawa? Rajabu alijibu huku akiwa ananyanyuka na kujitazama kwenye kioo. Vipi tena? Niko sawa, twende. Rajabu aliongea huku akiwa anamshika mkono Viki na kutoka naye nje. Ili wanatoka tu uani walikutana na Chafu akiwa na kocha wake sambamba na wapambe wake wakielekea ukumbini, maana muda mpambano lake ulikuwa umefika. Rajabu alisimama na kumtazama, maana walishawahi kukutana nje ya hapo, na Chafu alimtambia Rajabu kwa kumwambia kwamba aongeze juhudi na siku aje kupambana naye. Shujaa Raj Sab, hatimaye leo umekuja kwenye hima yangu. Chafu aliongea kwa dharau huku akiwa anacheza cheza mbele ya Rajabu. Chafu, Viki aliita na kutaka kuingilia, lakini alizuiliwa na Chafu kwa kumshika mkono na kumsukumia pembeni. Halafu Rajabu aliushika mkono wa Chafu kwa ghadhabu na kumtoa kwenye mwili wa Viki. Onyo, usije kurudia tena kuunyanyua huu mkono wako na kumshika mwanamke nimpendaye. Sitokuwa na huruma na wewe na sitojali kwamba umwamba wako na uko wapi. Kisha akamchukua Viki na kuondoka zao. Anijue huyu mbwa huyu. Sasa ngoja kwanza nikamkalisha huyu mshenzi huko ulingoni na ndipo atakapokuja kunijua mimi nani. Chafu aliongea akiwa anaondoka zake tu na wapambe wake kwenda ulingoni. Rajabu akarejea na Viki ukumbini na kwenda kukaa kwenye viti vyao huku akiwa wanatazama tu kila tukio lilokuwa linaendelea ulingoni. Ulifika sasa wasaa wa viongozi wakubwa wana ngome ya siri kuingia ukumbini kwa ajili ya utambulisho, na watu wote wakaonekanika kufurika kwa shangwe kweli kweli na kusimama huku wakirusha mikono hewani, na waliingia karibia viongozi wote na kwenda kusimama ulingoni tu huku wakiwa wanapunga mikono kwa watazamaji na watu wengine ambao walikuwa wamepata nafasi ya kwenda kutazama mpambano huo ndani. Mkurugenzi Sugu, Chiko, Popo na mzee mzima Jogoo naye alikuwepo akiwa ni kama mmiliki na msimamizi wa ngome ya siri. Walisalimia watu na kila mmoja alipata wasaa kuweza kuzungumza na watu ambao walikuwa wameingia kwenye huo ukumbi kwa siku hiyo, Utambulisho wa hao viongozi ulipoisha, walikwenda kukaa kwenye jukwaa lao la watu maalumu, na ilikuwa iko mbele ya eneo ambalo walikuwa wamelikaa wakina Viki na wapambanaji wengine ambao waliletwa kwa ajili ya Money Game msimu wa 4. Ilionekanika Chiko J Ala akimpungia mkono dada yake na kwenda kukaa kiti cha nyuma ya babake huku akiwa na tabasamu. Anakukubali sana yule na amesema kwamba utaibuka mshindi wa msimu huu. Viki aliongea huku na yeye akiwa anampungia mkono mdogo wake. Shukrani sana. Na huwaga mtabili mzuri sana yule. Mara nyingi akibeti huwaga anashinda. Unataka kusema nini? Rajabu aliuliza kwa mshangao. Amekutabiria kushinda mapambano yako yote? Umri ule? Cha ajabu kipi? Cha ajabu kipi hapo? Okay, sawa. Huku akiwa anamtizama Chiko JR. Unaonekana sasa wakina Mkumbo wao wakiwa wanaingia ukumbini, na hiyo ni baada tu ya kumaliza kufanya kazi zao kwa asubuhi hiyo. Walikuwa na wenyewe wanahitaji kutazama tu mapambano, lakini hata kabla hawajaenda tu kukaa kwenye viti, alionekanika mlinzi mmoja akiwa amekuja kusimama mbele ya Mkumbo na kumtaka amfate asikae kwenye kiti. Mkumbo alibaki kushangaa tu na kumtazama Sumbi ambaye alionekanika hata ye hajui kwamba kinachoendelea. Hakuwa na jinsi zaidi ya kuweza kumfuata huyo mlinzi ili apate kujua kinachojili, na alipelekwa hadi kwenye chumba maalum kisha akatakiwa kukaa hapo na mlinzi akatoka nje. Moyo wa Mkumbo ulianza kwenda mbio, maana hakujua kwa nini alikuwa amepelekwa kwenye hicho chumba na kuwekwa peke yake kwa muda wa dakika 15. Mara mlango ulifunguliwa na akaingia Jogoo na walinzi wake wawili, kisha akaenda kukaa kwenye kiti kilichopo mbele ya Mkumbo. Mkumbo, nimepata sifa zako kijana, huku akiwa anawasha TV ambayo ilikuwa mbele yao. Mkumbo hakuamini hata kidogo baada ya kuona tukio lake la kupigana na mwenzake hadi akimzimisha. Alibaki amedua huku Jogoo akionekanika kutabasamu na kufurahia lile tukio, kisha akazima TV na kumgeukia Mkumbo ambaye alikuwa bado anashangaa. Nimekubali na wewe uwe ni miongoni mwa wanaojitetea ngome ya siri. Una maana gani? Waga sipendi kuuliza maswali, lakini kwa kazi ambayo ulioifanya leo nitakuruhusu maswali kutoka kwako. Lakini ushapewa namba. Akiweka kadi mezani na kumsukumia Mkumbo. Mkumbo alitulia na kuitazama ile kadi yenye namba yake. Alionekanika kufikiria kwanza, kisha akamnyanyua mkono wake na kuchukua hiyo kadi kuonesha ya kwamba amekubaliana na hilo wazo. Jogoo aliibuka na kumshika bega Mkumbo akamtaka mfuate. Mkumbo alikuwa haamini kabisa kama ni kweli hilo swala. Na hata huko kutembea naye ilikuwa ni kama vile ana matatizo tu au kuna kitu kibaya amekifanya, anataka tu kumuingiza kwenye 18. Walikwenda hadi kwenye chumba maalum chenye namba ya kadi alikuwa amepewa Mkumbo. Kisha akaambiwa kwamba aingie kuchukua sare zake na kujiandaa kwenda kwenye jukwaa la wapiganaji wenzake. Mkumbo alifanya kama ilivyokuwa maelekezo, kisha akavaa sare zake yeye na namba yake na kwenda sasa ukumbini, lakini akaenda kukaa jukwaa moja na wakina Rajabu. Lakini wakati Mkumbo akiwa anakwenda kukaa kwenye kiti, Dave alifanikiwa kumuona na alikuwa anamfahamu vizuri sana na kwamba jamaa alikuwa ni askari kanzu na ni mpelelezi mzuri tu wa serikali. Dave alishtuka na kumtazama kwa umakini, lakini hakutaka kuonesha kwamba kuna kitu cha ajabu amekiona. Mkumbo alikaa huku akiwa anatazama ulingoni, na wakati huo alikuwa ndio anaingia Chafu na wapambe wake, huku watu wakimshangilia sana mpaka wakina Rajabu wakabaki kuogopa tu, maana jamaa alikuwa anashangiliwa na mashabiki huyo. Wi! Ukisikia watu wanasepa na kijiji basi ndo kama hivyo sasa yani. Yaani jamaa alikuwa ameteka kijiji kizima cha ngome ya siri na hakuna wa kuweza kumshusha ama kumtoa kwenye himaya yake. Aliingia kwa mbwembwe sana, hata yule mpinzani wake alionekanika kushangaa kwa ile hali ambayo alikuwa anaiona kwa muda ule. Baada ya muda ukumbi ukatulia kwanza, huku wapiganaji wakiwa wanapewa mwongozo na masharti ya mashindano. Baada ya muda ulingo ulilipuka tu kwa shangwe na kengele ikasikika kuashiria kwamba raundi ya kwanza imeanza, na kama kawaida refa anakwenda kusimama nje kabisa ya ukumbi akitazama mtanange. Raundi ya kwanza ilikuwa moto na yule mpinzani wa Chafu akaonekanika kabisa kupania kuonesha maajabu, lakini kwa bahati mbaya alikuwa anapigana na mtu hatari sana asiyependa kupigwa hata siku moja. Chafu alikuwa yuko razi kabisa hata kufanya udanganyifu ili mradi kwamba afanyaje ashinde. Basi jamaa alikuwa anampelekea ngumi nzito nzito mpaka Rajabu jukwani akawa anaburudika tu kwa jinsi jamaa alivyokuwa anazitupa ngumi na kumpa wakati mgumu Chafu. Shida ya yule jamaa hana kasi, japo ana ngumi nzito. Bruce aliongea kwa anamsogelea Rajabu. Ya, naona hata mimi. Rajabu alijibu.
Kumbe unaweza ukawasumbua tu sana watu wewe ukwe. Sina kabisa huyo anayemwamini ndo bingwa. Anavyopata tabu ya kuweza kumkabili huyo mtu asiyekuwa na kasi hata kidogo. Ngoja tuone, maana jamaa simuamini amini kabisa yule. Atapigwa japo ni finali, lolote linaweza kutokea ujue. Mzee Bruce wakati akiwa anamalizia hiyo kauli yake, huko nako watu wakasikia wakishangilia kwa nguvu na kuhimiza mtu auawe. Uwa huyo, uwa huyo, uwa huyo, kelele bwana zikasikika. Chafu alikuwa anamshindilia jamaa ngumi za mbavu huku akiwa anamsukuma kwenda kwenye kamba, lakini wakati akiwa anafanya hivyo Rajabu akafanikiwa kuweza kuona kitu kisichokuwa cha kawaida mkononi mwa Chafu. Anafanya nini sasa yule? Rajabu alihoji kwa mshangao. Viki haraka sana akamtaka mpenzi wake atulie. Mkononi Chafu alikuwa na kitu chenye ncha kali na kumchana mbavuni mpinzani wake, na damu zikaanza kumtoka huku watu wakiwa wanafurahia kweli kweli na kumsifia Chafu. Haraka Chafu alikwenda kakitupa kile kitu upande wa watu wake, na wenyewe wakawahi kukiokota na kwenda kukihifadhi ili watu wasipate kukiona, lakini Rajabu alikuwa ameshakiona. Jamaa alikuwa anashika kwenye jela lake huku Chafu akiwa yuko hewani akijiachia kwa teke kali ambalo lilimfanya jamaa wa watu aende tu kwenye kamba na kubaki akieleaelea tu bila hata msaada. Chafu akuacha roho mbaya zake tu akamfuata na kuanza kumshindilia ngumi za haja usoni na kumharibu vibaya vibaya mwenzake. Ikumbukwe hii ilikuwa ni raundi ya kwanza tu na mtu anafanya kitendo kama hiko, na Chafu yeye alikuwa anataka kuweka rekodi ya kushinda kwenye raundi ya kwanza, maana mbabe wa hizo rekodi na yeye alikuwa ametinga mashindanoni. Alimfumua jamaa kifuti cha kidevu na kumchana na kumpasua taya zake huku akienda kuangukia nje ya ulingo huko, lakini Chafu naye akatoka na kwenda kumnyongelea mbali na watu wakarukaruka kwa furaha kweli kweli. What? Rajabu alishangaa kuona kwamba kuna kuuana tena. Sheria nyingine wanatakiwa kujifunza hiyo, Bruce alimueleza Rajabu. Hapana, siwezi kabisa kushiriki mashindano ya hivi. Tulia, tutaenda kuongea tukitoka hapa. Viki alimtuliza. Chafu akawa ameshinda pambano la fainali kirahisi sana, na muda wote akawa anamtazama Rajabu kama kumuonesha kwamba hata yeye anaweza masuala ya raundi ya kwanza kuwa mchezo. Rajabu akaonekanika kabisa kuto kufurahia ile swala na kujikuta akikaa tu kwa kuchukia, lakini huko nako maiti ikawa inatolewa na kupelekwa eneo husika na watu wapasue wachukue viungo vyao huko. Shamra shamra za ushindi zikaendelea na Chafu alikuwa amekabidhiwa ushindi wake na pesa zake, na walifanya hivyo kwa sababu hawakutaka Chafu ateseke kwenye hilo pambano, kwa sababu alikuwa anahitajika na yeye kuingia kwenye money game msimu wa 4. Chafu alitoka ulingoni na kwenda kupongezwa na Jogoo, huku watu waliokuwa wamekula pesa kwa kumbetia yeye wakaendelea tu kuchukua ama kuvuna pesa zao kwenye kaunti. Sasa ni muda wa kuweza kuwajua washiriki wa mapambano ya awali ya mchujo kwa ajili ya kwenda money game msimu wa 4. Alisikika MC akitangaza na watu wakitoka kwa shangwe kweli kweli. Utawaeleza nini muda huo na wakati wengine walishakula pesa baada tu ya Chafu kushinda, na wengine wakiwa wamechanganyikiwa baada ya kuliwa pesa zao kisa Chafu kashinda. Vipi akaunti yako inasemaje baada tu ya hilo pambano? Mzee Chiko alimuuliza Chiko JR. Sio kuuliza kwangu, wewe sema tu kwamba ni kudhamini tu kiasi gani hapo mzee. We mtoto una kiburi sana, na wakati kazi yenyewe hata nimekufundisha mimi babako. Kufundishwa sio shida mzee. Shida ni kwamba ni utumiaji tu wa akili hapo, maana tunatofautiana mzee. Unataka kusemaje udogo? Baba mtu bwana akauliza kwa amani. Akili zako zimeshazeeka mzee, na mimi bado zinakuwa, kwa hiyo natumia ujanja wako tu na ujanja wangu hapa na napata Chiko SR na Chiko JR, mambo yanakuwa Chiko Star. Huku akimuonesha baba yake jinsi pesa zinavyokuwa zinaingia kwenye akaunti yake aliyokuwa ameifungua kwenye money game. Sawa, lakini usahau tulibeti nini? Si kwamba Jasabu atashinda haya mashindano ama? Ndivyo ulivyosema wewe ama? Mzee Chiko alijibu. Unadhani kwamba nitabadili? Bado tu ya kumuona eti huyu mpambanaji wenu tu wa mchongo huyu. Bwana, hebu tulia tuone mambo. Sawa. Ila naziona huduma pesa zako mzee, nitakavyokuwa nimezikula. Huku Chiko JR mtoto mdogo akiwa anacheka na kumtazama baba yake. Huko ulingoni sasa bwana. Wakawa wanatambulishwa wale wapiganaji wa awali waliokuwa wanatakiwa kuingia kwenye mchujo ili na wao waingie rasmi kwenye money game msimu wa 4. Walikuwa wako wengi, lakini walihitajika kama 8 tu. Kulikuwa kuna TV kila upande, na waliokuwa wamekaa mbali walikuwa wanaangalia kupitia TV kilichokuwa kinaendelea huko ulingoni. Utambulisho uliendelea na ghafla Rajabu akajikuta akishangaa baada ya kuona picha ya kaka yake kwenye TV.
Na aliposema tazame ulingoni hakuamini kabisa baada ya kumwona kaka yake ameshika visu kasimama huku akiwa ni mwenye mawazo sana. Ni macho yangu ama naota? Rajabu aliuliza. What? Viki naye akauliza huku anatazama kwenye TV. Si kaka yako yule? Mzee Bruce akauliza. Ndio ni yeye. Amefuata nini huku tena? Hata sijui aise. Yaani kwamba ndo anatafuta pesa za kumtibia mama? Yuko kwenye hatari kubwa sana. Kuanzia hatua hiyo inabidi tufanye jambo la kuweza kumuokoa. Mzee Bruce aliongea akiwa ananyanyuka. Unataka kufanya nini? Viki alihoji. Soma namba zake za ushiriki. Mzee Bruce akajibu 22. Okay sawa. Huku mzee wa watu akiwa anaondoka zake. Hili ligi jingine kabisa hili. Hapana useme hivyo Rajabu. Mzee Bruce anakwenda kushughulikia tu, watu usijali. Rajabu alibaki amejishika tu kichwani na kumtazama kakake ambaye alikuwa anatoka ulingoni na kufika zamu yao sasa wao ambao walikuwa wako ngazi ya juu kabisa, ngazi ya kuania moja kwa moja Money Game msimu wa 4. Waliitwa wote ulingoni akiwepo Chafu na Mabutu. Watu walikuwa wanashangilia usiombe jamaangu. Na washiriki walikuwa kwa 28. Na ukichanganya na hao nane watakaopatikana kwenye huo mchujo wa awali, unakuja kupata kwamba jumla ya wapambanaji 36. Na hao 36 wenyewe ndio watakaopambana mpaka kufikia wawili watakaoweza kuingia fainali, na mmoja wao ndiye atakayeweza kuchukua mkwanja wa Money Game msimu wa 4 kutoka Ngome ya Siri. Walipita mmoja mmoja kwenye eneo maalum kabisa na kupigwa picha huku kamera zikiwa zinawatazama wao. Na ilifika zamu ya Rajabu, hakuna hata mtu mmoja alionekana kumshangilia zaidi ya Chiko JR na dada yake tu bibie Viki, na mpaka watu wengine wakaanza kuzomea. Rajabu hata kujali akapita na kuingia ulingoni huku akiwa ni mtulivu, na wakati huo akiwa anaingia Chafu akifuatiwa na Mabutu ambaye alikuwa ameanza kuwa fiti tangu adundwe na Chafu kwenye nusu fainali. Walitambulishwa wote ambao walikuwa wanatambulishwa walikuwa wanatoka ulingoni. Sasa ikafika zamu ya Rajabu kutoka, lakini ikaonekanika Chafu kwenda kumzuia na kumsukuma sukuma kibabe huku watu wakiwa wanashangilia kweli kweli. Anza naye huyo huyo. Watu bwana walipiga kelele na kumtia kiburi Chafu. Ulikuwa unaleta dharau, si ndio? Chafu aliuliza huku akiwa anamsukuma kwenda kwenye kamba. Rajabu alikwenda kulalia kamba huku akionekanika kuto kutaka ugomvi, lakini Chafu bwana alikuwa anamjua huyo dogo na ndo alikuwa anataka kumchokoza tu mapema ili kusudi amjeruhi na ashindwe kuendelea na mapambano. Jamaa akazidi huku akiwa anamtukana matusi makubwa makubwa tu. Sasa alichokosea Chafu ni kumtukana kwa kumuita mtoto wa malaya anayenukia bado maziwa. Eh bana. Rajabu alishindwa. Alishikwa na hasira kisha alitoa ngumi moja tu ya haja iliyokwenda kutua usoni mwa Chafu, na Chafu akarudi nyuma kuanza kusikilizia. Ulingo uliwaka moto na wale wapiganaji wengine wakawa wanaanza kutoka sasa, huku akiacha mtu mbili tu, maana hata MC na yeye alikimbia akijua kwamba wakimalizana wanaweza kumtandika na yeye. Chafu alipokaa sawa akaanza kumfuata Rajabu akitaka kumshambulia, lakini Rajabu sasa alifanya nini mzee mzima? Watu wametuma kuja kufanya kazi afu anaanza kuleta masiara hapa. Basi msikilizaji, hamna shida. Alichokifanya Rajabu, tunamkumbuka jamaa wa sekunde 5 tu. Alimwambia bibia kule mwanzo kwamba nitatumia sekunde 20, akatumia 10. Sasa huyu hapo akajileta mwenyewe, tunatumia 5. Kwa sababu msikilizaji, yani only 5 seconds knockout. Mimi director wenu, lakini mchezo mzima huu hapa ulichorwa na Amani Hussein Kigoe ndani ya SMX Hub. Kajua kwamba Rajabu kafanya kitu gani hapa. Lakini mwisho wa siku nani atakayekuwa mshindi ndani ya simulizi? Hayo bado ni mambo madogo tu ambayo tutazidi kuyajua. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 7 msimu wa pili. Mwisho itakuwa ni sehemu ya 10. Basi tunaendelea kuburudika tu na simulizi yetu tamu kweli kweli. Chao.